Wewe mwenyewe pia unajua my background, where I'm coming from. I'm coming from a polygamous family na my dad ako na wake watatu. My mom is the third wife. So the polygamous in our family iko tu naturally. Where we come from, our generation is carried by the boy. Sasa unaona huyu amenizalia wasichana wawili.
Okay.
Na nilikuwa najua kabisa nikianza kumweleza hiyo maneno atakasirika. Since I do care about her feelings, sitaki kumuumiza roho. Na nikaamua tu niende nitafute msichana, nipate na yeye watoto, kama nitapata watoto wengine wa vijana pale, wavulana wawili, basi.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live live kwa ground. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden. And of course, niko na familia ya Mr. Mike na mke wake Leah, and they have been together for the last 15 years. Na according to you, ma'am, unasema mambo imekuwa sawa until ulianza kunotice na uka confirm kuwa mume wako ni kama ako na mahusiano na huyu msichana ambaye anaitwa Maya, ambaye ni neighbor wenyu kwa estate. Si ni kweli?
Kweli.
Na ndio maana umekuja hapa leo because you have tried asking your man and he's denying everything.
Mm.
Anakuambia uachane na hiyo story, hakuna chochote.
Yeah.
Na sasa tumekuja hapa na Maya, wewe unasema this is your boyfriend
Yeah, ni boyfriend wangu.
na anataka kukuoa,
Eh, aliniambia anataka kunioa.
na akakwambia anaacha mke wake ndio mukuwe na familia pamoja.
Eh, pamoja.
Na mzee wewe unakataa, unasema hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo, hiyo ni mambo yake tu hiyo.
Sasa tuko na simu ya Maya hapa because tunataka nifungulia simu.
Hii
We want to see conversations between you and Maya, kwa sababu unasema haumjui, unasema hamuongeangi, unatuambia mambo mingi hapa kule, lakini simu itasema ukweli. Umefungua?
Ndio nafungua.
Haya, mam, nataka utuwekee, iko wapi call logs zako? Call logs. Haya mam, nataka utuwekee hapa namba ya mzee tuone kama iko kwa hii simu. Type the Sasa mzee,
achana na simu ya msichana. Unamtaipia simu ya nini? Acha msichana akuwe na simu yake, achana nayo. Ni ya nini?
sasa simu ni yako ama ni wewe ulinunua?
Ya nini?
Ni wewe ulinunua hiyo simu?
We chukua simu yako.
Mike, si umekataa ati hatuna uhusiano na wewe? Mbona unakataa bibi yako asione simu?
Mbona unakataa kuweka simu?
Hii simu si ni yake.
Weka simu.
Wacha aone,
Hii
Ya, weka
wacha
simu ni simu
simu.
aone.
private.
Weka simu tujue ni ukweli ama wa.
Nini? Ujue nini?
Yeah.
Ujue nini?
Tukikosa namba yako hapo sawa.
Wachana na mambo ya simu.
Hata mimi nitarest the case.
We chukua simu.
Chukua, chukua.
Chukua simu yako, tutoke hapa tuende nyumbani.
Chukua simu.
Haya, hakuna penye mnatoka, hakuna penye mnaenda.
Wachana na mambo mingi. Ni nini?
Mam, nataka utuwekee namba ya mzee wako. Tuwekee namba ya mzee, acha niishike ndo asichukue. Just type.
Do nini ikue sasa? Do nini ikue?
Type the number.
Ya nini? Achana na mambo ya kuweka simu nini?
Nitaipie.
Ni ya nini? Eh?
Type tu.
Hakuna kitu utapata hapo. Type basi.
Hata before umalize ndio hii imetokea.
Hakuna kitu hapo.
Unaogopa kwa nini? Kwa sababu amekusave heartbeat.
Ndio hii.
Kwa sababu amekusave heartbeat. Hiyo ndo namba yake, uko sure?
Ndio hiyo.
Namba yako imeseviwa heartbeat kwa hii simu. Kwa nini?
Sasa simu si yangu, unaniuliza kwa nini imeseviwa?
Mtu anaweza kusave namba jui.
Eh? Yeye ananisave aje heartbeat? Mimi najua.
Mtu anaweza kusave namba jui.
Ah.
Hata kama ni missed call, mtu amekupigia simu namba ujui, namba mgeni, unaweza save. Si lazima ujue ni nani ndio usave.
Kwa nini umemsave heartbeat?
Mike aliniambia ananipenda na mi pia nampenda.
Okay.
Yeah.
So he is your heartbeat.
Yeah, he's my heartbeat.
Okay.
Mike,
Oh, wewe unaharibu kila kitu.
Anaharibu nini?
Hii maneno achana nayo.
Huwa mna chat, si ni kweli?
huwa tunachat hadi WhatsApp, niko na messages.
Sawa, tupeleke kwa WhatsApp. Tupeleke kwa WhatsApp.
Hii maneno yote ilikuwa ni ya nini?
Utajua leo. Utajua leo.
Yaani imefika hapa.
Haya.
Hapo tu.
Haya, sasa mam.
Oh.
Hii profile ya Heartbeat, huyu ni mume wako na hiyo ni namba yake, si ni kweli?
Ndio hiyo.
Haya, sasa nikiangalia hapa kuna conversations naona mingi sana between Mike na msichana, you know?
And mom. Yeah.
Sasa nataka nikusomee.
What?
Mzee wako ana text Maya, anamwambia, "How are you my sweetheart?"
Mm. Yeah.
Maya anajibu anasema, "Hi love," na anaweka ka love emoji. Mzee anajibu anasema, "How have you been?" Maya anasema, "I've been good, and you?" Mzee wako anajibu anasema, "I've been good but now I'm better vile nimesikia uko poa." Maya anamjibu anamwambia, "I miss you so much." Mzee anasema, "I miss you more. Where are you now my love?" Kwa nini unamuuliza where she's at? Huh?
Just imagine if you are lying.
Kwa nini unamuuliza where she's at?
Am I lying?
Huh?
Umejua uko sure hiyo namba ni yangu kweli?
Why are you asking her where she's at?
Are you a ghost?
Anakutext anakuambia niko kwa nyumba love. Unamwambia leo ni Friday, niko na form, kama huta mind twende place, we have some good time together. What do you think? Anakutext anakuambia that's better, I'm also free, is your wife around? Unamwambia don't worry about her, I will handle it. I have a surprise for you na kupeleka a place outside town, tutarudi Sunday. Maya anakuambia it's okay my love. Unamwambia I will come pick you up at 4 p.m. Hiyo time nitakuja. Nimeambia wife I'm going for a conference job meeting, so hatashikanisha and she won't bother kunipigia simu. That is what you have told her. Anakwambia I'll be waiting for you my love, I can't wait to be with you. Hizo ndo conversations zenyu. Mnaongea hadi kuhusu mke wako.
Lakini hakuna kitu mbaya tumeongea kumuhusu. Kuna kitu mbaya nimeongea kuhusu mke wangu kweli?
Unaongea venye unamdanganya.
Unamwambia I will never mind. I will never call you because nimekutrust unaenda meeting ya job.
Unajua Mama Prince, to be honest,
You have been fooling me, you mean?
I've not been fooling you. To be honest enough, I care about your feelings.
Yeah. Yeah, I know you can care, but somebody you love, you can't just say she will not mind.
I do care. I love you and I care about your feelings.
Why?
So ukiona hii kitu hata imefanyika, imefanyika, lakini hakuna mahali naifanya ati kukuumiza roho ama nini.
Yeah, lazima niumie.
So ni ukweli wewe na huyu mko pamoja? According to your conversations, you guys are lovers.
Yes, we are lovers.
My God.
Na bwanako anataka hadi mtoto wa kiume kwangu.
Yeah, nimesema niko na girls only.
And you are proud of them.
Yeah, why not? Kuna watu wanatamani kuitwa mama.
Yeah.
Even wengine wamezeeka, hawezi itwa. So mimi ni nani? Sinajivunia kuitwa mama. Hata nikiitwa mama's girl, sio mbaya.
Okay.
Yeah.
Ye wacha ng'ang'ana tafute boy. I assure you, tapata tu msichana.
Mama Princess.
Unajua kuna vitu zingine unaweza pata blessing kwa mke. Let me assure you. Kama mimi niko na shida na wewe, unaweza enda huko nje upate kijana. But kama mimi sina ubaya na umechichazia vizuri, unaenda kutafuta kijana. Let me assure you, it will take you too long.
Mama Princess.
Unaweza zaa hata 10.
Sikuwa nataka hii maneno ifike hapo. I do care about your feelings. Sikuwa nataka hii maneno ifike mahali imefika.
Lakini since imefika hapo, to be honest, wewe mwenyewe pia unajua my background, where I'm coming from. I'm coming from a polygamous family na my dad ako na wake watatu. My mom is the third wife. So the polygamous in our family iko tu naturally. And since my wife hapa, nampenda sana my wife, na yuko na watoto wawili wasichana, nilikuwa nataka mtoto mwingine kijana.
So hiyo conversation kwa nini hamku have nyinyi wawili?
Hii conversation tumehave, lakini ni vile sasa yeye ana believe tu bado ako na time, atapata mtoto mwingine siku zingine.
Yeah, I will.
But now mimi pia naona hiyo kitu inanisumbua sana.
Okay.
Where we come from, our generation is carried by the boy. Sasa unaona huyu amenizalia wasichana wawili.
Okay.
Na nilikuwa najua kabisa nikianza kumweleza hiyo maneno atakasirika. Since I do care about her feelings, sitaki kumuumiza roho. Na nikaamua tu niende nitafute msichana, nipate na yeye watoto, kama nitapata watoto wengine wa vijana pale, wavulana wawili, basi.
So huyu ndo ukaona umchukue?
Sasa imesha kuwa ni hivyo na that's how it is. Let me just be honest.
Sasa huyu umemchukua, mumekuwa mkidate?
Tuna date na yeye. Tuna date.
Mna date?
Yes. We recently tumeanza tu kudate juzi.
Mumekuwa mkidate for how long?
Hata tujamaliza 6 months. Yeah, yes, just recently. And as she has said, we agreed anaweza pata mtoto, hana shida.
Okay.
Since hata mimi nataka mtoto na where I come from, we come from a polygamous family, it's not wrong. And nataka mtoto wa kiume. Na si kwa ambaye tunataka kuumiza Mama Prince. Mama Prince nampenda na muheshimu na nitazidi kukuheshimu kama bibi wangu wa kwanza na tutaishi vizuri. Pole.
So huyu ni mke wako wa pili? Hivi ndo unamuintroduce kwa mke wako ama?
Sikukuwa nataka kumuintroduce hivyo, nilikuwa nitaka nimuintroduce kwa njia nzuri. Lakini sasa yeye unaona vile ameenda akatafuta vitu zake bila hata kuniuliza, ameleta, amekuja kushikanisha hapa.
Sijatafuta vitu zangu. Si umeona evidence?
Na sijakataa, evidence ni kweli.
Na mbona to an extent umekubali na mwanzo ulikuwa unakataa?
Nilikuwa nakataa sababu na safeguard your feelings. Sitaki kuumiza feelings zako.
Hapana, at the same time unaniumiza. Ungekuwa umekubali tu hata before tufike hapa ingekuwa imeisha. Hatungekuwa hapa, hata hakuna mtu ange, hata huyu msichana. Kitu ingine ni vibaya ku expose your secret things to your outside person.
Sasa at least mimi hata sija expose our secret. Wewe imagine mahali umenileta. Umenileta wapi?
Pika tu hiyo picha. What if mi unipate kwa hiyo situation pia mimi nang'ang'ana kutafuta kijana, si ndio? We unajuaje kati yangu mimi na wewe ni mbegu gani haiwezi zalisha mwanaume?
Of course ni a man ndo ana determine the sex of the child. So hata ukikuja hapo uanze kuwekelea mke wako na science inasema wewe ndo utadetermine mtoto kama ni msichana ama kijana, huoni you are being unfair to her?
Yeah.
I'm not being unfair. Vile nimesema,
Kama wewe unasema your family is polygamous na unataka bibi wengine kadhaa, kwa nini hiyo conversation hamku have na mke wako wakati mlioana?
yes. Yes. You see, as where I come from, family iko polygamous, but bibi ya kwanza hakuna venye ataambiwa na bwana eti naleta bibi mwingine. Anakujanga tu kujua bibi alikuja na yuko.
Okay.
But si kama mbaya ati ni kudisrespect bibi ya kwanza. Na nime make it clear. Unaona anajua niko na bibi, sijamdanganya sina bibi. Anajua.
Okay.
So when she's coming in, she knows. She knows that this man is married, ako na watoto wawili, so she's coming in as a second wife.
Wewe uko
But you lied. Uliniambia unaenda kumdivorce?
No, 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 no. I cannot divorce my wife. This is my wife and this is my first wife. Tumetoka naye mbali sana. All this journey for 15 years we've been together. I cannot just throw all that time hivyo ati iende. Please. Please. Na si kukukosea.
ngoja kwanza. So ngoja, wewe unasema alikudanganya.
Eh, alinidanganya. Nikaingia kwa trick yake, mara ananipenda, nitakuoa, bibi yangu na mdivorce. Sahii hapa si amekaa na mara nijui, mara tuongeangi. Yeah,
So wewe unahisi aje?
si vibaya sana. Yeah,
Do you still want to continue with him?
no.
Why? You see now what we've created. Why?
Sitaki hii relationship.
When you came in ulikuwa unajua niko na bibi. Sasa what makes difference?
Kama yuko na bado yuko.
So you mean you still hurt me, unataka continue na huyu msichana?
Sitaki continue kukuhurt.
Why can't you just hata hiyo ikuwe secret ya moyo wako, useme kweli nimekataa, lakini ufike mahali ikuwe secret yenu. But you still una insist tu ati why, why, why?
Hii secret, Mama Princess, hii secret I've been keeping it from you because sikuwa nataka kuhurt feelings zako.
Ungekuwa umenihurt nimetulia.
Wewe ndio umefanya investigation yako kivyako ukapata ndio umeleta, lakini mimi intention yangu haikuwa ya kukuumiza, na wewe unajua kabisa.
Pole pole, nilikwambia naenda pole pole. Lakini kusema ukweli, eh? Kuna mahali nimekosea ama kuna mahali nimedanganya?
Ah, hujanikosea kabisa.
Wewe ndio umenidanganya, ni uongo. At last imesemekana ni ukweli na mimi niko na evidence.
Unajua
Wewe ndio umenihurt kabisa, ambapo siwezi sahau juu unanidanganya, uko kazi, uko nini, oh, niko semina ya kazi. Oh bibi, imagine unaambia huyu msichana ati mkienda semina utanidanganya, umeenda semina ya kazi, sita mind kukupigia.
nimekudanganya tu mara moja, si mara mingi, ni mara moja tu.
Mtu unapenda huwezi kosa kumpigia simu, hata kama ameenda kazi, lazima ujue ako kazi, amefika. Area receive simu akuambie niko safe ama niko kwa meeting. Unatulia, hata kama anakudanganya hutajua.
Sawa, Mama Princess, pole.
Mtu akirespond hutajua, lakini ile tu kuignore ambayo mara unaambia, I'm very shocked.
So huyu msichana unamu plans zako na yeye zilikuwa gani? Hebu tuambie kidogo, tuambiani kuhusu hii relationship.
Ziendelee.
Nasikia hata haijakaa 6 months.
Hii relationship yetu, it was not just a relationship.
Ah.
This was a thing that was going to become a big thing.
Okay.
Yeah, I wanted her to become part of our family.
Okay.
Yes, na hakuwa na shida. Kama amekubali kudate na mimi na anajua niko na bibi, so she's okay with it.
Ah.
Unaona? And I'm not being disrespectful to my wife. I really love my wife so much.
What do you mean?
Ngoja kwanza. Aha.
I love her so much. Na sina intentional ya kusema nataka ku cut off marriage yangu na yeye. She is my first wife. I respect her. I love her.
Okay.
And I'll continue being with her forever.
Wewe
But you lied to me. And that's the reason why niliagree kwa hii ndoa yangu mara tukue na wewe.
You know,
Yeah. So
unajua Maya, unafaa kuunderstand relationship yenye inaanzanga na ukweli sometimes it doesn't exist. Inabidi kidogo tu uweke ujanja kidogo because ningekuambia ukweli ungekubali and I loved you too. Ushaona? Si kama mbaya ati mimi nilikuwa na tina intention mbaya. I have good intention for you. I want you to become part of my family.
you can't love two people at the same time.
No, you know you are not me.
You don't have a heart.
You cannot understand.
Yeah.
Let me ask a question. You wanted this lady to become part of our family?
Yes.
You mean so?
Yes.
Because nimezaa wasichana. That is maybe your big problem.
It's not,
What if umlete na azae wasichana?
it's actually not the main problem, but it's just part of the problem.
Yeah, it seems it's no. It's the main problem. Because you can't reach to an extent to marry another wife.
No. Usiiweke hivyo.
We just a simple, simple understanding. Eh?
Usiiweke kwamba ati hiyo ndio main problem.
It is. In fact, nimeichukulia kama that's the main.
Hiyo ni part of the problem tu.
Kwa sababu ingekuwa sio main, ungeniambia let us try the that bond tujue kuko aje.
Yeah.
Because I'm not sure kama nitazaa huyo kijana ama nizae msichana. But we uko na assurity that you will give birth to a boy child with this lady. My friend, what if he can even give birth to twins, girls?
Yeah, if it doesn't happen then let it be. Lakini sasa unajua
If it doesn't happen unaleta mke mwingine.
Mwingine unatafuta, yeah, that's what your line up.
sileti mke mwingine. Unajua vile nimemweleza, kuna kitu nimekueleza na wewe hujui.
Ah. Aha.
Katika familia yangu sisi nimekusema sisi ni polygamous.
So uko na utaleta mke huyu na utaleta mwingine. That is what she should be
Polygamous.
Nimerithi ile, mimi ndo nimeinherit ile polygamous ile iko kwa familia yetu.
expecting in future.
No.
Okay.
So and it's not bad.
Na wewe haukukuwa unajua hiyo kwani? Kwa sababu ni kama anasema like it's a fact.
It's not bad. I'm not even mistreating my wife.
Huh? Eh.
Aliniambia, si hata kuniambia, si ukienda mahali unajiona hata bila kwa, unajua vitu zingine sio lazima uambiwe, lakini ni lazima, sio lazima.
So there's nothing wrong with that.
Kuna vitu zingine siku hizi tunaenda kanisa tunatupu hizo madamu za ukoo za kale zinaenda.
Ah, hapana bwana.
Hata mimi kwetu mamangu alikuwa polygamous, hakuna mtu ameoa, kila mtu ako na one wife, one wife. Ama unataka kuchukulia venye mimi mamangu alikuwa second wife, pia mi unichukulie bibi mwingine?
Sasa unaona hata wewe umetoka kwa polygamous family. So this is a thing that you understand.
Si, nakupea mfano, nakupea mfano.
Sasa elewa tu situation venye iko.
Okay, unapenda huyu msichana?
Memes and traditional things. Yeah, this I love her.
Okay.
Yeah.
Do you want to have a life with her?
I really want to have a life with her.
Okay.
Yes.
Sasa kwa sababu mmeanza kudate na mnataka kukua pamoja, anaishi kwa sister yake saizi, plans ni gani?
Yeah. Niko na plans. Nilikuwa nataka niende pale I move her out, nimtafutie mahali nyumba itakuwa yetu, tutakuwa tunaishi hapo na yeye pia.
Okay.
Yeah. But now unajua sasa hiyo ni kitu nilikuwa ninapanga polepole. Na yeye sasa Mama Princess amekuja ameexpose everything, amechanganya kila kitu. So bad.
So plans zako bado ziko intact, bado utafanya kenye umefikiria ufanye?
Sasa unajua sasa wewe pia unaingilia hii maneno sana.
I'm asking questions kwa sababu you have to understand if this is a relationship, we need to know if it is a solid one.
You are going too far. You've asked me if it's a relationship, nimekuambia it's a relationship.
Mzee, jibu maswali, jibu maswali kwa sababu
Ai, hapana. Wachia hapo sasa. Ushaharibu tayari, unataka kuharibu zaidi.
for you to have two wives, hizi maswali lazima utakuwa unazijibu.
But that is none of your business. That's my business with my family.
It is my business kwa sababu uko kwa show yangu, ni sawa?
Ah, ah.
Kama hutaki kukua hapa, amka utoke uende.
Unajua mimi sikuwa nakuja kwa show yako, nilikuwa nakuja
Itabidi umemjibu saa hii. Eh.
sasa hata wewe umeanza kuside na yeye.
Hapana, sijaside na yeye, nataka tu kujua ukweli wako.
Yeah.
What are your plans?
My plan says I want to marry you to be part of my family. That's my plans.
What about your wife?
My wife is okay. Anajua mimi nimetoka kwa polygamous family. Hata tukienda naye pale ushago huwa anaona nyumba ya bibi mkubwa, nyumba ya bibi mdogo, nyumba ya bibi ule mwingine. So it's a family setup yenye iko hivyo. So to me it's nothing wrong with that. Being brought up from that family. So hata mimi lazima ninge inherit some kind of traits zenye zimetoka hapo. So we usijali. We'll be okay. Venye tumekuwa tu okay, hii short period of time tumekuwa pamoja.
No.
Hatujakuwa na issues, tumekuwa sawa.
Are you ready to be mke wake wa pili na kuenda akuletee pia mke wa tatu, wa nne?
Hakuna mke wa tatu. Usimsikize huyu. Wewe ndio mke wa pili and final. Nobody else is coming in.
Hata wewe si uliambiwa the same, uliambiwa ni wewe tu.
First you lied to me.
In fact,
Uliniambia first wife anafanya nini? Anaenda. So saa hii unaniambia tena nikuje nikuwe wa pili na huyu hajaenda?
nitaenda.
Pana, mami usiende.
Utaenda wapi? Uende wapi?
Lea usiende.
The 15 years we've been with you, uache uende. Hii kitu kidogo hii sikusumbua ati uende.
Years is just a number.
Hii ni kitu kidogo tu.
So
Hii is a small thing tu inakusumbua.
I know, but it hurts deeper.
With the time you will come to understand it now you will heal.
I won't heal and I will never understand it the way unafikiria.
I will help you to heal. Nitakusaidia kabisa.
Sio that's no, no.
Nitakushikilia, tutakaa pamoja, tutaheal.
That is a bitter pill to swallow.
So wewe uko na capability ya kusupport these two women? Kwa sababu hapa ni kama mshapanga mnataka kuharakisha kupata mtoto.
Kwa saa hizi capability huwa inakuja baadaye. Si lazima tu mtu akuwe ako nayo.
Kwa sababu ngoja kwanza.
You know, sometimes you need to understand that bibi sometimes huwa anakuja na some kind of blessings.
Unajua?
Sasa huyu atakuja na blessings zake tofauti.
Okay.
I really like her. She's a very hard working girl. Yes.
Sasa huyu blessings zake umezichukua ukazileta huku kwa sababu resources haziko kwa nyumba
That is what is it.
Ah, sijachukua blessings zake.
anymore, si ni kweli?
Yeah.
Umechukua resources huku unapeleka huku ukisemanga huyu atakuja na blessings zake.
Ikuwe blessing.
Sasa si unajua hata shamba kama iko plain mahali,
Unangojea blessings za second wife. That's what you mean. You mean me I have not been with blessings.
hii ni moto tu.
That's what you mean.
Unajua hizi ni kama candle mbili. Hii moja inawaka na ingine imezima.
Yes, Katai.
Ni moto nimechukua tu hapa nawakisha hiyo. But once imewaka it will be on its own.
Okay.
Yeah, she should not worry about that.
Okay.
Things will just come with time.
So relationship ya 6 months, saizi you are very comfortable with it.
Yeah.
Now that you want to present it to your wife na umwambie huyu ni mke wako wa pili.
I didn't want to present it now until you brought up this thing.
Okay.
Nilikuwa na better time ya kuleta.
Basi you were cheating then.
No, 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 that's not cheating.
Yeah, that is it. You have been so unfaithful.
No.
You were cheating on your wife.
If she knew I'm married, is that what you call cheating?
Yeah.
No, no, huyu achana na huyu. Huyu alikuwa anajua umeoa and you are okay with that.
Yes.
Si ni kweli?
Yeah.
Yeah, I was okay with that.
That means you're also a very bad person kwa sababu unajua huyu ako kwa ndoa na bado uko na yeye.
No, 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 no. That's not cheating. Cheating,
Aliniambia apendi bibi yake wataachana.
I love my wife just as I nimeiweka clear.
I'm asking questions that needs answers.
I'm answering you, but wewe unaweka kama una insight sasa una insight.
I'm not inciting anything.
I love my wife, nimeweka clear. I love my wife, I cherish her, I do care about her, everything about her, she's perfect.
Umechukua resources huku, umeleta huku.
Sijachukua resources yote.
Mumekuwa pamoja, ngoja, mumekuwa pamoja for less than 6 months.
Ni spike tu ya moto nimechukua kidogo tu.
Sasa ngoja kidogo mzee. Less than 6 months tumefika hapa, umeacknowledge huyu ni mke wako wa pili. Hii wewe unasema hutaki kukaa hapa anymore kwa sababu hataki kuacha mke wake, si ni kweli?
Ndiyo.
That means the both of you are very horrible people.
No, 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 no.
Huh?
We are not.
Very horrible people.
No.
If you wanted a second wife from the word go, ungemkalisha chini umwambie nimepata msichana pahali na nataka kumuoa.
Unaona aje?
Lakini hii mambo ya ku beat around the bush na mtoto wa estate, sister yako anangoja, sister yako anajua una date huyu mtu?
We kuna mahali
Hamjui bado.
Hajui una date mtu mwenye mko estate moja?
Hajui. Yeah.
Akijua what will happen?
Sijui vile ataichukua, but nilipanga kumwambia.
Na wazazi wako bado wako hai?
Wako.
Eh. Sasa wakijua wewe una date mtu ambaye ako na mke na watoto, watakuchukulia kivipi?
Sijawa. Watafeel vibaya sana.
wewe wacha bwana. Huyo anakupatia direction, questions zingine zinakupeleka. Do you live by people? You live your life. Just live your life. Venye tunaishi maisha yetu, just live our lives. Si ati mambo ati unataka kupata justification kutoka kwa watu. No.
Huwezi sema una live your life with wrong direction.
Sasa before tutoke hapa,
Ukai ati kuishi ati ukifikiria sijui nani atasema, sijui nani anasema. Hapana. Kila kitu iko clearly. This is my first wife, I love her, she's there. Na yeye anamjua, si kumdanganya ati nini, anajua niko na bibi, niko na watoto. She's coming in as my second wife.
Okay.
And that's how it is.
Okay.
Yes.
So wewe you make decisions without consulting the people that you live with.
You know, ukikuwa in a leadership way, place, kuna zile decisions zenye una make, si lazima tu consult watu ati you have to no. Kuna vitu zenye unasema tu na zinafanyika.
Hata kama zina affect watu wengine negatively, kwa sababu whatever you have decided here is affecting this lady in a
Wewe useme
How do you know it's not affecting her negative way?
negative way. Kama ingekuwa inamuaffect angekuwa hapa kwa show siku ya leo.
Ni vile sasa haja understand, lakini once she understands it, she will take it vizuri sana.
Because acha niulize, what is she gaining from you getting a second wife? What is she gaining from that?
Sasa si atakuja kumsaidia kazi
Gani?
kulinda bwana. Hizo ni at least amedivide sasa.
That is a daydream.
So anakuja kumsaidia kulinda bwana.
Sasa ile amechoka na bwana, bwana anaenda anakaa huko.
Daydream. That is a daydream. Sure?
It will be good.
Are you sure? Hey. Let me not say anything.
Okay. So huyu ni wa kulinda bwana, wewe ni wa kuteseka, juu watoto hawalipiwi school fees.
Hakuna kuteseka. Hakuna kuteseka, anateseka. Yeah, I'm going to work hard kabisa to make sure everybody ako na kwake, huyu ako na boma yake, huyu ako na boma yake.
You know, unaweza fika mahali udecide uoe bibi mwingine.
Ni kama tu setup ya nyumbani, sio unaionanga na unajua.
Yeah.
This is something she knows.
Unaweza decide uoe bibi mwingine wa pili, ambapo uko na kazi mzuri, pesa iko sawa kwa mfuko. Bahati mbaya kazi iishe. Eh? Huyo bibi anaweza toroka, huyo wa pili. Unajua huyo wa pili atatoroka juu alikuwa amezoea na wewe wa kwanza mwenye mlianza kukula naye shida, upate amevumilia, amekushikilia. It's you to decide.
Okay.
Hiyo ni misfortune tu huwa zinafanyika.
Sasa acha niulize, do you trust this lady?
So see,
You have known each other for a very short time. Do you trust her?
yeah, I trust her, she's a good lady and vile nimefanya statistics zangu, I believe she can make a good wife.
Okay. Okay.
Yeah, we can live together
Only 6 months.
Okay.
vizuri.
Okay.
Sioni kama kuna tatizo.
Sawa, nifungulie simu yako.
I have even invested in her
You have invested in her in what way?
so many ways, in mind, financially pia ni support.
Okay. Haya, sasa before mtoke hapa na kwa sababu umesema unamtrust, hatutawaachilia hivyo. We are going to go through your phone to see if you have other people ambao unaongea nao. Ni sawa?
Ni sawa.
Okay. Nitaanza na call logs.
Kuna mtu anaongea na yeye. Ako sawa huyo.
Uko sure?
You will come to regret. You will fall in my arms.
Haya. Naona hapa kuko na Sis, Airtel, kuko na Sis ingine, kuko na Wayne. Wayne ni nani?
Wayne ni my brother.
Eh.
Yeah.
I told you.
Okay. Na Wilson ni nani?
He's just a friend. Yeah.
Okay. Haya, ziko wapi messages zako? Nimeziona. Eka pattern. Nitapitia messages. Unasema hata umekuwa ukimtumia pesa?
Eh, namtumia, huwa namtumia upkeep kila mwezi.
Okay. Ya ngapi?
Ina depend sasa na vile kazi ni iko. Yeah, sometimes namtumia 20,000, sometimes 15,000. Unajua sasa yeye ana expenses mingi sana, anaishi na sister yake. So huwa na support pamoja tu.
Okay.
Yeah. It's not like my wife hapa kuna watoto nini.
Okay.
So your wife unamtumianga ngapi?
Princess. Kwa nini unaenda hapo sasa?
Your wife kama unatumia girlfriend 15,000, 20,000, what of your wife?
Eh? Why are you going there? Stop.
Ako na watoto, ako na majukumu. I'm shocked. Mi nimeipata hiyo pesa kweli?
Hiyo ni mara moja tu. Si nikisema hivyo haimaanishi ati
Umesema you have been supporting them, which means occasionally ama?
Haya.
yeah, once once tu, si ati sana.
Acha nipitie kwanza hata M-Pesa. I might not see your transactions together.
Sasa huyu hata anakula nini kubwa?
Hebu tutulie kidogo mzee.
Mtu mmoja. Eh?
Tutulie tu kidogo. Naona hapa hivi kuko na mtu ambaye anaitwa Samuel. Samuel anajirudia rudia hapa. Naona amekutumia 5000. Who is Samuel?
Samuel ni cousin yangu.
Eh.
Yeah.
Okay, so kazini yako anakutumia pesa
Yeah, ananitumianga pesa.
on a regular.
Saa zingine nikiwa na emergency. Yeah, something like that.
Aya, naona hapa hivi kuko na 1500 yenye alikuwa amekutumia. You have received 1500 from Samuel. Aya. Kuna 3000 hapa umetumiwa bado from Samuel. Sio biashara, ni kazi tu.
Yeah, ni kazi. Yes.
Sawa, acha tu. Let me take this number kwanza. Let me copy this number.
Wewe ni insider kweli.
Naomba utulia mzee. Si unasema unamjua vizuri.
You're going too far. Hizo ni za nini sasa?
I'm going to copy this number.
Eh? Umejaribu hapa tena umeenda kwingine kwenye hata unatafutania tu vitu yani ndio uconnect vitu zako zenye unataka ikue.
Nitaipaste. Nitaipaste kwa call logs nione umesave hiyo namba aje.
Amekuambia ni cousin.
Ni sawa? Sisi hatuna shida na cousin. We will know right now. Aya. Huyu ameseviwa soulmate. Hiyo namba imeseviwa soulmate. So soulmate ni Sam. Na unasema ni kazini yako. Ni kazini yako umemsave soulmate?
Yes.
Uko okay na cousin kuseviwa soulmate?
Soulmate? What do you mean soulmate?
Si nimesave tu jina hivyo, haina shida.
Your cousin, unamsave soulmate?
Yes.
Are you being serious?
I'm serious.
No, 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 no. Huwezi save cousin yako soulmate.
Nataka niingie kwa hiyo WhatsApp yako niwekee pattern. I'm going to look for soulmate. Nione mnasema nini.
Really?
Prove me wrong.
Okay. So unasema soulmate ati ni nani tena?
Kazini yangu.
Okay. Naona hapo uko na locked chats, tafadhali fungua. Fungua hizo locked chats.
Naifungua.
Okay. Sasa hapa kwa locked chats kuko na soulmate, kuko na Sis na kuko na Wycliffe. Wycliffe ni nani?
Hebu kwanza angalia hiyo soulmate hiyo.
A friend.
Ngoja kidogo mzee, si wewe, si umesema niulize swali.
Hiyo soulmate hiyo hiyo soulmate ina nini hiyo unasema hiyo?
Wewe umesema I'm doing too much.
Yeah, sasa hebu angalia hiyo soulmate.
I'm doing too much. Sasa tulia, acha kuniharakisha. Wycliffe ni nani?
He's just a friend. Yeah.
Okay. Sasa I'm going to go through your conversations na soulmate. Hapo ndo tunaanza. Nikiangalia profile ni profile ya kijana. Okay? Nataka niwaonyesha ndo msiseme nadanganya and I'm doing too much. Ndio huyu hapa soulmate. Unaona? It is a guy.
Soulmate. Na kwa nini ukamsave soulmate?
Okay?
Your cousin unamsave soulmate.
Nimemsave tu hivyo haina shida.
Iko shida. You cannot save your cousin kama soulmate na ni cousin kijana.
Hata sijaenda mbali, naona hapa hivi kuko na video calls ambazo zilikuwa zimehappen. Hizi ni za jana. Mlikuwa mmefanya video calls. Okay? Naona hapa ana reply kwa status yako. Anakuambia my sugar bunny, you are so hot.
Really? Is that what you call your cousin?
Kazini yake anamuita my sugar bunny, you are so hot.
So Maya, I've been sacrificing my family nikusaidie, you become part of it na kuna mtu mwingine umeweka pale kando. Why? Why?
I'm sorry.
You are sorry.
Yeah.
You are sorry for what?
Niliona okay.
Uliona we've been planning this thing together na unajua.
Okay, I'm sorry about that because niliona ni kama uko serious na mimi, unanidate na uko na bibi unaniambia mara una divorce bibi yako.
Okay, so your seriousness haikuwa ina resist M-Pesa ikikuja. Every time unaitisha M-Pesa, M-Pesa, it's okay, but when it comes to seriousness unaenda kukua na mtu mwingine pale kando, soulmate.
I was serious. No, I didn't say that. We, my God.
Aya, huyu soulmate naona tu hapa hivi mnaongea mapenzi, unamwambia thank you babe, I've received the money, anakuambia anytime my bunny. Unamtext unamwambia when will I see you again, anakuambia I'll be coming to see you soon. Unamwambia it's okay, you can come at my place, sis hatakuwa.
Really? Maya, from when? From when? When has this been happening?
Hiyo ilianza tu juzi juzi. I'm sorry.
Nini ilianza juzi? Because according to these conversations, you guys have been talking for quite some time. Ni malove emojis tu huku mkiitana my sugar bunny, mkiitana soulmate na mkiambiana venye mnapendana. Okay? Na wewe mzee unasema you trust this girl and she's your wife. Angels, I'm going to cut this here because hii familia iko na a lot to discuss.
I'm really, really disappointed. I'm really disappointed with you.
If there is anything else, I will let you know.
I'm really disappointed. Twende twende nyumbani. Achana na wewe, twende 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 twende.
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.
Twende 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 nyumbani.
Bye.